Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya baba au ya wanaume wana hivi vijimambo. Utakuta mtu kaoa mkewe vizuri, anaishi, mkewe anakuja anapata mimba. Akishapata ule ujauzito, mtoto akija kuzaliwa utakuta ndo wamejaliwa amepata mtoto mlemavu. Utakuta yule baba anamkataa yule mtoto. Tena anamwambia kabisa yule mwana, yule anamwambia yule mkewe akishafika paka pale nyumbani, mtoto ndo kama vile kashajaliwa mlemavu, anaanza, huyu mtoto mimi sio mtoto wangu. Sisi kwetu hatuna, sisi kwetu hakuna mlemavu, mtu kama huyu. Wanafanyaje? Anamkatani kabisa, anamwambia sisi kwetu hatupo, mpeleke kwa baba yake. Sisi katika familia yetu hamna mlemavu. Katika familia yetu kuna mtu mlemavu, kuna mtu yupo kama huyu mtoto. Nimeshakwambia mtoto sio mtoto wangu. Sasa yule mama anakuja kushangaa, kama sio mtoto wako ni mtoto wa nani? Au wewe unavyomwambia yule mama, unavyomwambia oh, huyu mtoto sio mtoto wangu, peleka kwa baba yake, si katika familia yetu hayupo mlemavu. Kwani yule mama naye kwa yeye mwenyewe katika familia yake kuna mlemavu? Si hayupo. Hiyo ndo ambavyo Mungu kaajalia akaletea. Alafu wewe mwisho wa siku unakuja unafanyaje? Yaani unakumbuka kama unamhukumu yule mama. Kwani yeye mwenyewe alijua kama anakuja mtu kama huyo? Shukuru unachokipata. Kuna watu wengine ambao wanatafuta watoto mpaka leo hii hawana. Wewe umepata huyo bado ushukuru, hapo bado unafanyaje? Unamkataa. Tena utakuta watu kama hawa anamwacha hadi mkewe, kisa kaza mtoto mlemavu. Anamwacha mkewe na kukaa kwa kimada kabisa, anabeba hadi nguo kila kitu nyumbani kwake. Anahama kabisa kisa mwanae kaza mlemavu. Kumbuka yule hajaomba. Alafu kuza mlemavu sio sababu, hata mwenyewe hujafa hujaumbika. Wewe mwenyewe kuna watu wamezaliwa wazima. Unakuta mtu anapata ajali anakatwa mguu. Kwani alizaliwa mguu mmoja? Hapana. Nini? Haujafa hujaumbika. Kwa hiyo usifanyaje? Usikufuru Mungu. Yaani kuna watu jamani hawana hofu ya Mungu hata kidogo. Yaani hawana hata hofu ya Mungu. Alafu sasa utakuta mtu basi anakukataa vile hata aibu unakuta yani ile ugomvi wako umo ndani hadi mtu wa nje sasa aibu. Alafu sasa watu kama hawa basi wanajazwa maneno na dada zao. Utakuta na tena utakuta damu nani kaka yangu yule mtoto sio wetu. Si katika familia yetu kuna mtu yuko hivi. Kuna mtu sio yuko hivi. Wewe wale ndugu zako wanakujaza maneno na wewe ndio unaenda hivyo hivyo kwa mkeo kufikisha vile vile. Mtoto sio wangu, simtaki, kwetu hakuna walemavu. Hapana jamani, mwe mna hofu wa Mungu. Mnakuja kupata madhambi, mambo mengine nini vitu vidogo. Sasa utakuta mtu anamwacha yule mtoto pale, utakuta ndo anaondoka kabisa kwake, anamwacha yule mama pale. Sasa kumbuka, yule mama pale mtoto kama yule anahitaji vitu vingi. Utakuta mama yupo busy sana, yule mtoto muda wote itabidi umbebe. Yaani hiyo muda wote ulipo na mtoto. Sasa wewe ushamwacha mkeo, umeondoka umeenda huko kwa kimada yako, ndio unaenda huko unasema huko ndo utazaliwa mtoto mzima, si ndio? Sasa yule mama pale nyumbani, yeye anafikiria atafanya ana nini? Muda wote inabidi yupo na yule mtoto, afanye kazi, muda wote anamwangalia yule mtoto. Hivi unavyofikiria yule mtoto analelewaje? Jamani, vijimambo kama hivi acheni, sio vijimambo vizuri, acheni. Nyewe wa baba, nyewe wavulana wenye vitabia kama hivi sio vitabia vizuri. Na mkufuru Mungu kusema ukweli, sio vitabia vizuri. Kuna watu wanalia kila siku, wanaenda kwa mashehe, wanaenda kutafuta watoto. Wewe leo umepata mtoto, unafanyaje? Una nani? Unamkataa. Eti kisa ana ulemavu. Jamani, hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri kusema ukweli, acheni. Tena mtu kabisa anasahau kwake kabisa, hataki. Unakuta basi ule mdada au ule mama watu mwenyewe anamlea ule mwanae, anaenda anaelezea familia yake, wanakupigia simu, njoo kuna kikao. Wewe sasa unaweza kikao cha nini? Kama kikao kuhusu huyo mtoto, mimi nishasema mtoto sio wangu. Yaani utaki kabisa, utaki hata uweke kikao, utaki yani utaki hata kwamba yaani uweke kikao msemea bwana hii yani muelewane kabisa na mkeo vile, bwana huyu mtoto wako leeni hivi na hivi, utaki. Yaani mtoto utaki hata kumsikia. Hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri kusema kweli wa baba, acheni, sio vijimambo vizuri. Sawa, wewe unapomkimbia pale yule mtoto na ule ulemavu wake, eh? Yule mama anaanza anahangaika, anapita mitaani, anaomba. Wakati wewe mzazi upo, bwana basi kwa baba mtoto kazaliwa babake kafa kweli. Babake upo hai. Mtoto anaanza kuhangaika, mama watu anaanza kupita pita nani, anaanza kuomba omba, jamani mimi hivi. Wakati wewe baba upo, Una kazi ya maana, hela unayo, unashindwa kumhudumia kisa yule mtoto, kisa mlemavu. Jamani, hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri, acheni. Hivi fikiria, kifano yule mtoto ndio ungekuwa wewe. Hivyo afu yeye sasa angekuwa anakufanya vitu kama hivyo, ungekuwa unajisikiaje? Hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Au wewe vaa viatu vya yule mtoto, kifano ungekuwa wewe. Wewe ungejisikia, lazima ujisikie vibaya. Sio vijimambo vizuri. Utakuta mtu kabisa anamnyanyapaa yule mtoto hatari. Utakuta mwangalie mwanao atema mate hapa. Yule mtoto kama ndo yule mzazi anamtoa kikombe, kile kikombe aunywe maji mpaka kikaoshwe. Unahisi yale mate yote yapo kwenye kile kikombe. Yaani unamnyali yule, inakuwa sio tabia nzuri. Yaani vijana kwa sababu mambo vizuri. Yaani hadi sasa yule mzazi mwenyewe anajiuliza, "He, yaani huyu baba yake tu ndo anamnyali hivi." Sasa fikiria wale watu wanaowazunguka yule mtoto atafanyaje? Si lazima wamnyali, sababu mwenyewe tu mzazi unamnyali yule mtoto wako. Unampenda. Mbona kuna wazazi wengine wanapenda watoto zao nini, ndio Mungu achokuletea. Ila wewe unapomfanya yule mama sasa mpaka yani anajuta, kwa nini hata alikutana na wewe, akaishi na wewe, akapata mtoto kama yule. Hapana, mimi mambo acheni, sio mambo vizuri. Acheni. Unakuta mzazi sasa ndo anaanza anamchukua yule mtoto anapeleka kwenye vituo, anaenda anaombaomba. Kumbe yani wewe mwenyewe mzazi unaweza kabisa ukaelea kabisa ile familia yako kumlea yule mtoto vizuri na akasoma, maana watoto na shule zao akasoma, ila hapana, mtoto mwisho wa siku mnamnyima haki yake. Kutokana na nani? Wewe mzazi wa kiume. Sababu yule mama hana kazi, mtoto ndo kama vile hali yake. Wewe baba mtu ndo ushakimbia. Haya, na yule mama tuseme naye akikimbia, yule mtoto atalelewa na nani? Atalelewa na nani? Hivi vijimama kwa sababu mambo vizuri jamani, na baba acheni, mwe mna roho za huruma. Yaani hamna roho ya huruma nyewe watu. Yaani sisi hata sisi mnakuaje? Hamna roho huruma kabisa, hata ndio mnavyoshika akili na ndugu zenu ndio mnaenda hivyo hivyo. Ndugu yako anakufuata, oh kaka yangu yule mtoto sio mtoto wetu, kumbuka sisi katika familia yetu, sijui hamna mlemavu. Mwambie mimi yule ndio Mungu alioniletea. Unavomlea yule mtoto unapata swawabu. Ila nyinyi hamna. Unafuatisha vile vile ndugu zako wanavyokuambia na ndio unaenda hivyo hivyo. Hivi vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri jamani, wazazi. Wenye vijimambo kama hivi acheni, msiwanyanyapae watoto. Wapendeni. Hata wao mnavyowapenda nao wanakuwa na furaha na amani. Vile unavyowatenga tenga wanajisikia vibaya. Hivi vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri jamani. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.